Trillionaire, Mr. So Much Better Than the Better.
Kwa nini hiyo introduction tayari naona Darasa bro?
Ah, mi naweza nikasema kwa kuwa yule jamaa mi ni mentor wangu yani.
Darasa.
Ingelikuwa sio wewe basi sijui kama ingelikuwa naimba siwezi jua. Najua ya Mungu ni mengi. Ah.
Hebu kwanza kuna hii nyimbo ambayo umesema freestyle kwanza alafu tuendelee.
Au sio? Tumekuja kwa dunia kila moja na sababu. Wengine wana chuki bila sababu, wengine ni furaha, wengine ni matabu. Umezaa mtoto miezi 5 na sababu. Pita kichochoro kibaka na kaba mbio, pita maeneo mateja ndo hao mbio. Leo ni furaha ya kesho ni kilio. Piga goti sali, he, Mungu kimbilio. So much better.
Bro, everything ni Darasa bro.
Au sio?
Uliona nini kwa Darasa bro?
Yule jamaa yuko smart sana, kwa uandishi wake yuko vizuri. Movement zake jinsi anavyojimarket yuko poa, na mimi nilipenda ni kwa kama namna hilo, yani kazi zake yule jamaa yuko vizuri, yani ziko vizuri sana, so nilivutiwa na yeye, ndio maana kila kitu wengi sana unajua kuna ile hizo comment wanazipata sana, oh mchizi wa Darasa wa Kenya, au Darasa wa Kenya. Sasa kuna ile da, kwani kweli jinsi ninavyomfuatilia huyu jamaa inakaa paka michano yangu pia inakaa kama hivyo, hata vile
Hata vile unaongea.
Sauti pia sauti ya Darasa
Yani kila kitu bro, to be honest, kila kitu.
Ai jamaa.
Unaona hata vile unaongea Darasa tu.
hata hiyo base nini na nini.
Lakini sikiza, mi naamini yule jamaa kuna unique wa kivyake na mimi kuna unique yangu ya kivyangu, japo okay flow inaweza ikakuwa iko hivyo, lakini kuna venye mi najua kuna venye siwezi nikamnini sana yule jamaa, na yeye pia mimi na ukali wangu na yule pia uko na ukali wake. Yeah.
Ushakutana na Darasa hata mara moja?
Tushaikutana, hatujaikutana ile okay live live nishamuona kwa sababu alikuja kwa club moja hapa Mombasa Shanzu, Club Volume ya Sonko. So alikuwa yuko na show hapo tukaenda, lakini hiyo time sikupata yani time nzuri, good time na yeye poa kubonga, lakini alikuja pale akaperform nini, lakini nikasema one day one time fully, lakini this time kwa sababu mwezi huu mwezi wa 7 au sio, kuanzia tarehe 4 tutakuwa tuko Bongo, so Mwenyezi Mungu akituajalia hapo, naona huenda nikakutana naye na itakuwa better than the better. Wewe uona ni kitu gani ambacho kita happen hapo tukikutana?
Hebu kwanza tugusie, mnaenda Tanzania kufanya nini kule? Tamasha gani liko pale?
Kuna show ya Mpo Africa ambayo itakuwa inafanyika Temeke, Dar es Salaam Temeke, maanake nasikia mimi ndo first time yangu ujue. So tutakuwa tuko huko, kuna show ambayo ni show nyingine kubwa sana. Kwa hivyo watu wote ambao wako Kenya, wako TZ watokezee kwa sana kwa wingi. Show yenyewe itakuwa tarehe 8, lakini sisi hapa tutatoka kitu tarehe 4 ndo tuzame hivyo kwa zile shughuli za media tour hapa na pale, ya tuweke mambo kila kitu sawa.
Bro, nashukuru na nafurahi sana mazee kuona washikaji wanatoka, wanavuka boda, wanaenda nje kule kupiga mziki bro.
Yeah.
Mimi uko na ujumbe gani kwanza kwa Darasa? Najua Shampuzi kuna swali moja. Uko na ujumbe gani wewe, yule role model wako?
Yeah.
Lakini sasa hivi unaenda kwa nchini kule.
Mi ujumbe ambao naweza nikamwambia huyo jamaa, mi naomba tu tukutane, alafu mambo mengine pia mashabiki watajua tu. Ndio maana pale nikasema wewe uona tukikutana ni kitu gani ambacho kitafanyika.
Mnyama.
Unyama mzee.
Kwa hivyo sasa, yaani wewe ombi lako kubwa sana ni mwanzo mkutane mwanzo, muonane mwanzo.
Aya, tuonane. Unajua kuna mengi sana ya kuongea na yule jamaa. Kuna venye ambavyo kuna vitu ambavyo ameviona sana, umeona. Sasa kuna venye pia anaweza kuambia check it really, kuna A B C D nini na nini, alafu mwisho wa siku mbona kazi ikifanyika mbona itakuwa kizazi.
Ni kama ukakae na mzee hivi, mashauri.
Bana, si umeona ukikaa na mzee hapa koseki kitu
Mambo hayaendi mrama.
Okay, kwa hiyo show ambayo mnaenda, kuna hapa Coast ama hapa Kilifi, kuna pwani la tuseme, kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya kazi pia vizuri sana.
kabisa. Yeah. Yeah.
Nyinyi ambao mmechaguliwa mnaenda kuwakilisha kule, unadhani labda ni kitu gani ambao waliangalia wakasema bana hawa ni vichwa ambao watakuja kutuwakilisha huku?
Mi naona kwa na I think ni kwa sababu ya okay, sisi huku tuna talent nyingi eh? But mi sijajua vile sana kwa sababu ni management ya hiyo show ambayo wamesimamia wao wenyewe, lazima wawe wanajua kuna vigezo fulani, pengine kitu kama hicho waliviangalia ndo wakasema oh, tunamtaka huyu na huyu, lakini huyu tusimkose, Trillionaire lazima awe yuko ndani. So mi hilo swali hilo da.
Mazee, najua mtatoka tarehe 4, huenda tusipatane tukafanya interview mkenda, lakini mkirudi lazima ama twende na nyinyi.
Yeah.
Itakuwa vizuri zaidi uanze tukitokezea sote, mbona itakuwa unyama yani, sio unyama basi ndo huo.
Eh? Tukapige kuwa kule.
Eh bana, yani itakuwa oh, mimi najisi furaha sana nitoke na wanangu huku fresh, tunazama kule majibaba wote, yani tukisepa kule itakuwa kizazi sana.
Sawa, tunamaliza, ndo tukuachilie handle zako bro, unapatikana wapi?
Ah, mi
Watu kile kitu ile freestyle alafu ukimaliza kutupatia handle tumalizie na freestyle.
aha, au sio?
Hatutaongea tena sisi.
Ah, twende.
We. Okay, sasa mi katika social media zangu zote, au sio? Mi nitafute kama Trilly Trillionaire, Trilly, alafu na Trillionaire ya kawaida, kwa sababu ukisema unatafuta Trillionaire tu ama zee kutakuja hata mamuvi na utanikosa, au sio? Cha msingi we search tu Trilly Trillionaire, ngoma zangu utazipata hapo fully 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 fully. Alafu kwa wale wengine kwenye wale watu wangu wa home na wa mitaa mingine, au sio? Hii ngoma bwana na hii freestyle inaenda kwenu, kwa sababu hii kitu imenipandisha sana juu. Is such kama Nigeria story nasikira huo huo nauza kunani nangwa ni baba ii ni Ruto, ni Ruto eh. Apinzani yosiyani hi pingili tifu zi matsope pe oyo.
Pingili oh, matope pe, yani pingili ni kuanguka kidesign hivi, alafu matopepe kufungua fungua hivi, kupepesa pepesa.
Hebu anguka hivi. Hebu anguka hivi.
Pingili oh,